Ebana, hadi sasa hivi inasemekana kwamba kuna vita kali kabisa ambayo inaendelea kati ya familia ya Zuchu pamoja na familia ya Diamond Platnumz, na hilo jambo tulishuhudia siku yenyewe leo hii kupitia huko Instagram, na yote haya yameanza jana usiku baada tu ya story ya mchepuko wa Diamond Platnumz kuvujisha video za Diamond Platnumz akiwa na vitu kama hivyo, na huyu dada anaitwa Rita, na huyu ndiye adui namba moja kabisa wa Zuchu.
Usiombe tukapishana, perfume yangu kaisikia. Usiombe tukapishana, perfume yangu kaisikia.
Sasa kuna huyu shabiki moja kwa moja ameenda kucomment kwa mama mzazi wa Khadija Kopa, amesema mama, tunakuomba sana uweze ukamtoa pale WCB Zuchu kwa sababu pale utamuua kabisa mtoto wako na pressure. Haya ni maoni ya watu wengi sana ambao leo hii wameguswa na vituko mbalimbali ambavyo Zuchu anafanyiwa na msanii Diamond Platnumz, na wanahisi kwamba ni vema Zuchu aweze kuachana kabisa na msanii Diamond Platnumz na pengine aondoke kabisa pale WCB kwa sababu hivi ataumizwa sana bibi Zuchu.
Usiombe tukapishana, perfume yangu kaisikia. Usiombe tukapishana, perfume yangu kaisikia.
Hilo ni jambo ambalo moja kwa moja Khadija Kopa ameanza kuambiwa na mashabiki na vitu kama hivyo. Lakini kitu ambacho kinatushangaza zaidi leo hii, ukiingia moja kwa moja kwenye orodha na list ya watu ambao Mama Diamond Platnumz amewafollow huko Instagram, amemuondoa kabisa mama Khadija Kopa, yani amemuondoa kabisa mama Zuchu, amemuunfollow kupitia Instagram, na watu wengi wanasema hapa labda kuna ugomvi ambao umetokea, lakini kuna ukaribu wa Khadija Kopa pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz.
Usiombe tukapishana, perfume yangu kaisikia. Usiombe tukapishana, perfume yangu kaisikia.
Na hilo jambo watu wengi wanasema sasa hivi itabidi familia ya Zuchu isicheke kabisa na familia ya Diamond Platnumz kwa sababu hii familia imeharibu saikolojia ya wanawake wengi sana. Kwa mfano Zari, of course kuna muda alipitia shida sana, lakini pia Hamisa Mobetto. Hamisa ni mtu ambaye amepitia shida sana. Ukiachana na Hamisa tu, moja kwa moja kuja kwa Tanasha.
Usiombe tukapishana, perfume yangu kaisikia.
Tanasha alibadili dini na vitu kama hivyo, lakini familia ya msanii Diamond Platnumz ikamtenganisha kabisa na kumtesa, maisha yuko single na mambo kama hayo.
Usiombe tukapishana, perfume yangu kaisikia.
Hivyo watu wengi wanasema Zuchu itabidi asipitie maumivu na mateso ambayo wanawake wengine wa Diamond Platnumz wamepitia hadi sasa hivi. E bana, hebu hapo chini niambie una mawazo gani kuhusiana na ushauri huu ambao watu wengi wamemshauri mama wa Khadija Kopa kwa, I mean, mama mzazi wa Zuchu kwamba itabidi aweze kumtoa pale Zuchu na amuondoe kabisa kwenye familia ya Diamond.
Usiombe tukapishana, perfume yangu kaisikia.
Bana, hapo chini kutana moja kwa moja na mimi kuniandikia comment yako zaidi kuhusiana na jambo hili.
Usiombe tukapishana, perfume yangu kaisikia.
Tafadhali tukutane tena wakati mwingine.
Usiombe tukapishana, perfume yangu kaisikia. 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 Usiombe tukapishana, perfume yangu kaisikia.
Usiombe tukapishana, perfume yangu kaisikia. Usiombe tukapishana, perfume yangu kaisikia. Usiombe tukapishana, perfume yangu kaisikia. Usiombe tukapishana, perfume yangu kaisikia. Usiombe tukapishana, perfume yangu kaisikia. Usiombe tukapishana, perfume yangu kaisikia. Usiombe tukapishana, perfume yangu kaisikia. Usiombe tukapishana, perfume yangu kaisikia. Usiombe tukapishana, perfume yangu kaisikia. Usiombe tukapishana, perfume yangu kaisikia.